Ni mtu ambaye anafanya kazi na Idris upande wa masuala ya communications, na nipo na Dr. Ulimwengu ambaye ni business development manager kwa ajili ya Idris. Kwa hiyo tutakuwa tuna session ambayo ataongea, then tutakuwa na maswali machache. Karibuni sana.
Habari saizi wanahabari. Mimi naitwa Dr. Ulimwengu, ni manager wa Idris Sultan. Kwanza naomba niwashukuru wote kwa kuitikia wito. Nimefurahi kwamba mko hapa, na dhumuni kubwa la kualika leo ni kwa ajili ya kuaddress issue ambayo ilijitokeza wiki iliyopita, ambayo wengi mlishuhudia. Kuna picha ambayo Idris alipost mtandaoni na hiyo picha ikazua maneno mengi sana mtandaoni. Sasa leo tumewaita kwa ajili ya kupata clarification kidogo kuhusu ile picha, kuhusu kilichojiri baada ya hapo na kinachoendelea. So nitamkaribisha Idris Sultan mwenyewe aweze kuelezea na mpate story yote kutoka kwake. Karibu.
Habari zenu. Kwanza nashukuru sana kwa nyinyi kuweza kufika hapa. Ni mara chache sana ambako mimi nakutana na nyinyi kuweza kuongea hata kama ni machache au ni vitu vingi. Mara nyingi waga kazi zangu hazisimami sana kwenye kuja kukutana na press kwa sababu labda ninafanya mafatiki machache. Sana kama yanakuwa mengi katika level hiyo. Nimeona niwalete, niwaite, eti niwalete. Kama vile nimewatumia basi. Nimeona niwaite leo hii kuweza kuambia upande wangu wa swala hili lote. Ingawaje nitaongea machache, sitarefusha katika upana ule ambao wengi labda watataka kusikia katika hali ya tofauti. Swala zima ni kwamba kuna tuiteje, miscommunication, yani kidogo ni tunasemaje kwa Kiswahili tunasemaje miscommunication, yani kama ni tuseme si ni mchanganyiko au ni habari kufika katika hali ya tofauti na vile ilivyolengwa, lakini tuibakize kwenye miscommunication kabla sijasema maana ya Kiswahili ambayo sidhani kama nyewe mtahitaji. Kufika mpaka level hii ya huku juu, tuna mengi sana ambao wasanii ambao wanaweza kawa wanatokea hapa siku ya leo, kesho, chochote kinaweza katokea, kwa sababu sanaa yetu sisi inaongea kwa watu wengi. Kwa hiyo jambo lolote ambalo unaweza kulifanya hata liwe dogo, lazima litaenda kwa upana mkubwa. Na tuseme ni kama wiki mbili possibly, kwa sababu nadhani ile picha ilikuwa ni ya tarehe 30 Oktoba, ni kama wiki mbili. Niliposti picha kumtakia Mheshimiwa Rais heri ya siku ya kuzaliwa. Nadhani nilifanya siku ya kesho yake kwa sababu nadhani tarehe 29 possibly ndio ilikuwa ni birthday yake. Mimi kama kazi yangu ambao wengi mnaonifahamu mnaijua, kwa sanaa yangu ni ya ucheshi pamoja na acting. Siku zote huwaga sipendi kufanya mambo kawaida. Yaani huwaga napenda nifanye kitu cha utofauti sana kulingana na jinsi ambavyo nafikiria mimi ili kuweza kufikisha sanaa, kwa sababu sipendi kuwa kama watu wengi sana wanaofanya sanaa hii. Kwa hiyo huwaga napenda sana kulifanya jambo ambalo nalifanya liwe na utofauti kidogo kwa kutumia sanaa yangu mimi ya ucheshi. Kwa hiyo siku hiyo nikaamua kubadilisha picha ya Mheshimiwa Rais kwa sababu najua kiti cha urais ni kikubwa sana na kina kazi nyingi sana. Na ili uweze mtu hata kusherehekea birthday yako, sidhani kama ukiwa Mheshimiwa Rais unaweza kuifanya kwa siku hiyo, kwa sababu utakuwa hata katikati unataka tu upulize tu keki, unasikia kuna fatiki imetokea, inabidi uachane na ile keki ukimbizane na mtu mwingine huko. Kwa hiyo ndani ya siku hiyo hiyo nikasema bwana, mimi nitafute sanaa yangu tofauti, kubadilishana na mheshimiwa nafasi kwa siku hiyo ninafanyaje? Basi itabidi mimi nikae kwenye nafasi yake na yeye kwenye nafasi yangu. To which nikatumia picha yangu ambayo inatumika kwenye nani ya BSS ambayo nilikuwa ndo picha yenyewe ambayo nilikuwa natumia kwa ajili ya posters. Nikasema ngoja nimuingize kwenye nafasi yangu, labda leo atulie, au kama mimi, alafu na mimi nichukue nafasi yake ambayo ni nzito sana. Kwa hiyo nikabadilisha, nikachukua kichwa changu mimi nikaweka kwenye mwili wake na yeye mwili nanili Kwenye picha yake.
Kwenye picha. Kwenye picha.
Kwenye picha ya mwili wake. Yes, kwenye picha ya mwili wake. Sawa, shukrani, shukrani. Na nikafanya vingine kwenye picha yangu vile vile. Yote hii ilikuwa ni kwa nia nzuri. Ilikuwa ni kwa nia kuweza kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa, na nikaandika kwa siku moja tumebadilishana kazi ili aweze kusherehekea siku yake kwa amani. Sababu kazi ya urais tunajua ndugu yangu, yani ina mambo mengi. Lakini Ambalo sikutegemea mimi ni miscommunication ambayo inaweza ikatokea kama ilivyotokea, ikasababisha mimi kuitwa kituo cha polisi, na kama siku ya kwanza nilivyoitwa nikafika kesho yake nikaitikia wito kwa sababu hamna ambaye yuko juu ya sheria. Nikafika kwenda kusikiliza yaliyopo. Nimefika pale, nimefika tu nikaambiwa niko chini ya ulinzi. Baada ya kuambiwa niko chini ya ulinzi, nashukuru kuna vitu ambavyo nilikuwa nasubiri kusikia kwa polisi na nikavisikia kweli, nikasema pale, nikamwambia lazima mtu ukishikiliwa lazima uambiwe haki zako kama raia, na una haki ya kufanya nini na kutofanya nini, ili usije ukajaribia wewe hata kile ambacho kinatakiwa kutokea ukakizidishia tatizo. Kashukuru polisi wakanisomea haki zangu pale, wakaniambia niko chini ya ulinzi. Ni mara ya kwanza kwa mimi kuwa chini ya ulinzi, labda kama nishaikuwa chini ya ulinzi bila kujua, maana mahusiano yetu ya mapenzi bana anaweza kuwa uko chini ya ulinzi na hujui. Kwa hiyo nikawekwa chini ya ulinzi pale, nikachukuliwa simu yangu, nikamwambia ndio simu umetumia, kwa simu yangu ikachukuliwa. Nikawekwa pale, nikaambiwa sasa itabidi kufanyiwa uchunguzi nyumbani kwangu. Nikauliza kwa nini tunaenda kufanya uchunguzi nyumbani kwangu? Kwa sababu posti tumeweka moja kwa moja. Wakaelezea kwamba vifaa ulivyotumia wewe ndio vinatakiwa kufanya nini? Kuchukuliwa. Kwa hiyo kuna vifaa gani umetumia kwa ajili ya kutengenezea ile picha? Niambia nimetumia kompyuta yangu, nimetumia na simu yangu. Kwa hiyo nikawekwa pale chini ya ulinzi, nikasomewa mashtaka kifungu cha 16 na 15 cha cyber crime. Nikaambiwa kwa sasa sio kesi. Hiyo ni kitu ambacho naweza nikawataarifu mapema kwamba sio kesi, bali kuna jalada la uchunguzi unafanyika. Kwa hiyo limeshafika kwa mwanasheria wa serikali, ndo atasema kama kuna kesi ya mimi kuweza kupelekwa mahakamani au la. Hilo ni jambo ambalo tutaweza kulijua tarehe 18, na itakuwa tarehe 15 Jumatatu, si ndio? Kwa ndio kitu ambacho tutaweza kwenda kukifahamu. Kwa hiyo katika siku hizi kadhaa nimeweza kuwa na utulivu kuweza kujua ni kitu gani kinachoendelea, kwa sababu wote tunajua wengi wetu tunaweza tukawa tunafanya mambo katika nia njema, lakini hauwezi ukajua kwamba either umekosea, umevuka mipaka, hujavuka mipaka. Ni mambo ambayo yanatokea kibinadamu. Sasa mimi kuwaita nyinyi ni kwa sababu katika sanaa yangu mimi, hata niwe na nia njema, kuna watu wengi sana wanaweza kuichukulia katika hali ambayo wanaichukulia wao, kwa sababu wote tumekuwa katika mazingira tofauti na kila mmoja anajua anachokifikiria. Mimi sasa hivi nitasema no, mwingine atasikia yes, mwingine atasikia hapana, mwingine atasikia no, mwingine, yani kila mmoja ataichukua katika jinsi atakavyoichukulia yeye. Sasa ni muhimu tukawa tunakutana kama hivi kuweza ku clarify baadhi ya vitu, kuweza kusema kwamba mimi nilimaanisha hivi, nilikuwa nasema hivi. Kama nilivyosema, nia yangu ilikuwa ni njema, lakini katika sanaa kama hii nikimkosea mtu yoyote, hata kaka yangu hapo sasa hivi nikamtakia heri ya siku ya kuzaliwa katika hali ambayo mimi nimehisi ni nzuri, ni sanaa katika level yangu mimi ambayo nahisi nimeifanya, naye akawa ameiona na akachukizwa na kile kitu ambacho mimi nimekifanya, sina budi kumwomba radhi kwa yeye kuudhiwa na lile jambo ambalo mimi nimelifanya. Kwa hiyo kwa posti yangu mimi ambayo mimi nimeiweka kuweza kumtakia Mheshimiwa Rais heri ya siku ya kuzaliwa, nikiwa na nia njema tu ya kuweza kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa, kama itakuwa imemkera yeye Mheshimiwa Rais, kwa sababu silijui, hajanitaarifu kuhusiana na hilo swala, kama itakuwa imemkera, mimi naomba nimuombe radhi yeye kama yeye, kama baba yangu, Mheshimiwa Rais wangu, mmoja kati ya watu ambao wamefanya mambo makubwa sana na nawatakia heri sana katika mambo wanayofanya wao. Kwa hiyo yeye kama yeye, naomba nimuombe radhi kama hii picha ambayo mimi nimeiweka itakuwa imemkera yeye. Tukiachana mambo yote ya sheria, yani sheria ika pembeni, tunaongea tu katika hali ya ubinadamu. Kama kitu nimekifanya mimi ambacho nikiwa na address mtu moja kwa moja, nimekuaddress hata wewe mtangazaji sasa hivi ukakerwa na jinsi nilivyokuambia wewe, achana na sheria yote, ila nimekosea kisheria, sijakosea kisheria. Kama wewe umekerwa kibinadamu, morally, sina budi kuja kukuomba radhi wewe kama wewe. Na ndio jambo ambalo mimi nikasema naomba nilifanye. Kama nilifanya publicly, sina haja ya kwenda kumuomba Mheshimiwa Rais radhi privately. Huko nilikolifanyia, basi nabidi nitakuja nimwombe radhi huko huko yeye kama yeye, ili tukutane tu huko juu kwa juu, Tuweze kuambizana kwamba jamaa, Mheshimiwa Rais, mimi nimelifanya jambo liko kwa nia njema, lakini sana kuomba radhi kama umeweza kukerwa na hili jambo langu. Na ndio maana nikasema ni muhimu kuweza kuwaita, kuweza clarify yangu ilikuwa ni njema. Achana na mambo yote ya sheria yake pembeni, mimi naongelea tu katika level ya ubinadamu kwa kuaddress yeye kama yeye. Vitu vingi sana vinatokea kama hivi miscommunication kwa sababu ya watu kutokuwajua watu wanaofanya mambo. Watu wengi sana, mimi wengi, siwezi kusema wote, wengi sana wananijua mimi kama mcheshi, wengi wananijua mimi kama ni actor, na katika eneo hilo la kunijua mimi kama mcheshi na actor, wengi wanaelewa nikifanya kitu nakifanya kwa nia gani, lakini haimaanishi kwamba ni wote watakaelewa katika engo hiyo hiyo. Nimepitia jeshi, mmoja kati ya watu ambao wanaelewa law vizuri. Hata polisi wameweza kunionyesha ushirikiano mzuri sana. Mimi nimecooperate nao sana katika hali kubwa sana. Nadhani hata pale Central, hata ikitokea leo sina kesi, basi itakuwa ni sehemu ambayo hata nikipita mida ya lunch hivi nikiwa sina sehemu ya kula, naweza nikaenda kula pale Central. Nadhani wana chakula kizuri sana, naweza nikawa napiga pale. Kwa hiyo ni sehemu ambayo mimi naichukulia kama ni nyumbani. Kwa hiyo nitaenda kupigwa tu, niwekwe pale ndani, nitawekwa ndani kama home tu, yani watu wanasema home sweet home, lakini nashukuru sana kwa kazi yao walioifanya nzuri. Wao kama wao, naweza nikawaruhusu wakaweza wakafanya kazi yao, na naomba pia maswali yenu ambayo mtakayoleta yasije yakavuruga mambo yaliyopo mpaka sasa hivi, kulingana na kwamba ndugu zenu mimi mwenyewe napenda kuwepo uraiani. Kwa hiyo tusije tukaulizana maswali ambayo yakasababisha mimi nikaenda kule nikaanza kumpigia simu Papii Kocha na JD kuwauliza kuhusiana na ushauri wa kukanda nifanye nini. Mambo naweza tukaepuka kidogo. Na msiofu, tuko level ya juu sana hapa tulipokaa. Kwa kama kuna ex wangu yote anataka ingia hapa vuruge vuruge mambo, sidhani kama ashapata nafasi hiyo. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi na vifaa vyenu. Nyie kweli na amani, ulizeni vitu vyovyote mnavyotaka kuuliza. Nashukuru Mungu, labda nimefanya choice nzuri sana za wasichana waliotoka na waweze wakaja hapa wakapiga makelele na kuvuruga mambo. Ingawa mapenzi bana hatuwezi kujua. Anyway, naweza nikaruhusu kama kuna maswali yoyote na jambo lolote.